Naam, tukirejea humu nchini ni kuwa chama cha watumishi wa umma kimesitisha mgomo wake uliopangwa baada ya serikali kutekeleza kikamilifu awamu ya pili ya makubaliano ya pamoja kuhusu nyongeza ya mishahara. Waziri wa Utumishi wa Umma na Maendeleo Justin Muturi amesema itaigharimu serikali shilingi bilioni 1.5 kutekeleza nyongeza hiyo. Katibu mkuu wa chama hicho Tom Odege alisema malimbikizi ya nyongeza ya mishahara ya kuanzia mwezi Julai mwaka huu yataboresha utoaji wa huduma. Wakati huo huo, waziri wa leba Daktari Alfred Mutua ametangaza nyongeza ya asilimia 6 ya kima cha chini cha mshahara kwa wafanyikazi nchini kufikia Oktoba mwaka huu.
Today, I want to announce officially that the threat to go on strike is fully discarded because our interest and the reason why we were calling the strike has been fully fulfilled. And now we are looking forward, and I want to make a request to the minister that the CBA we are implementing today has come to an end, and beginning this financial year, we are allowed to open negotiations for a fresh CBA.
That collective bargaining agreement is being implemented, was first implemented last year, last financial year, within the context of the financial year 22, 23, 24, and is supposed to be implemented also within the context of the financial year 23, 24, 25. And therefore it is up for full implementation. Consequently, our engagement with the National Treasury, and I must thank the Honorable Tom Odege, who has been working closely with us in ensuring that every aspect of the CBA is honored by the national government. Therefore, the National Treasury, as which I may wish to announce, has agreed to provide resources for the payment of civil servant salaries as per the terms contained in the collective bargaining agreement.